Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka tujifunze kitu kitakachotusaidia kwenye safari ya maisha yetu hapa duniani. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukianza kuelewa haya mambo sita, ni mambo ya asili lakini yatakusaidia kuharibu kila wasoma nyota, waharibu maisha yako na watu wa giza wanaolenga kuharibu future yako. Angalia. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya pili mstari wa 9 mpaka 12, nataka tusome kwa jina la Bwana wa majeshi ili uone jinsi Yesu tu mwenyewe kama alizaliwa hadi wasoma nyota wakawa wameshasoma nyota yake, wakawa wanahitaji kufanya kitu cha giza. Je, inakuwaje mtu wa kawaida ambaye amezaliwa hajui elimu yoyote ya sirini? Mathayo 2:9 inasema hivi kwamba nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Unaona hicho kitu kwamba wakaonywa na Mungu wakaenda kwa njia nyingine. Kwa hiyo kwenye maisha ya mwanadamu, usipokuwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha, ili watu wa giza waonywe na wasiweze kumrudia adui kukuangamiza, ina maana utakuwa hatarini. Sasa kuna mambo leo nataka nikufundishe yatakayokusaidia nyota yako isiweze kuibiwa wala maisha yako yasiweze kuharibiwa na adui. Cha kwanza, lazima ujifunze kukomboa tarehe yako, siku yako, muda wako na mwaka wako wa kuzaliwa kwa jina la Yesu. Kwamba chochote kile ukifanyacho kama Mkristo ukakifanya kwa jina la Bwana, ina maana kitakusaidia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu anaonekana kwamba amelaani siku yake ya kuzaliwa. Sasa kulaani siku yake ya kuzaliwa ni pale majanga ilipoanza kumkuta, akaona kama hakuna kinachoendelea kwenye maisha yake, akaona kama kuna uharibifu unaendelea kwenye maisha yake. Sasa na wewe inawezekana baada ya maisha kukupiga, unaona, unaweza uanze kulaani siku yako kama Ayubu 3 kuanzia ule mstari wa kwanza unavyosema. Ayubu alilaani siku yake, lakini leo nataka nibariki siku yako. Siku yako uliozaliwa, tarehe, mwezi, siku, muda na saa, dakika hii na vibariki kwa jina la Yesu na kuvikomboa. Kuanzia leo hakuna mtu yeyote atakayeiba, kuharibu wala kutumia siku yako na maisha yako. Kumbuka nyota ya maisha yako imekonektiwa na siku, mwezi, tarehe na muda wa kuzaliwa. Kwa unapozaliwa hivi, ina maana watu wa giza wanakuwa wameshajua elimu yao ni kitu gani waibe kwako. Lakini leo natamka kinyume na kila mamlaka yoyote ya giza yanayolenga kuiba hatima ya maisha yako. Lakini kitu cha pili, lazima uwe tayari kuoga maji ya baraka na kujipaka mafuta ya baraka kila siku yako ya kuzaliwa inapofika. Ngoja nikwambie, mambo ya kiroho yanahitaji mahesabu ya kiroho. Unapokuwa hauendi kiroho, kuna possibility kubwa sana ya adui kuharibu maisha yako. Kumbuka wewe usipokomboa maisha yako, kuna watu wa giza wanalenga kuharibu maisha yako. Kuna watu watakupaka matope ya kichawi, watakupaka maji ya kichawi, watakupaka udongo wa kichawi. Sasa watu wa Mungu lazima tutoke usingizini, tuende na mahesabu ya kiroho ili adui na kazi zake wote waanguke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza kuamsha maji au mafuta ukayakomboa kwa jina la Yesu, ukayatumia kwa imani na kwa jina la Yesu ukaharibu kila chochote, kila walozi wa siku wanaotaka kuloga siku yako. Sasa unaweza uyaamsha hayo maji sasa hivi niyaombee. Baba, kwa jina la Yesu, mimi nakuamini wewe ni Mungu unayejibu, unayelinda, unayeokoa na unayebariki. Maji haya na mafuta haya aliyoinua mtu huyu anakosikiliza popote pale, yasiwe maji ya kawaida, yasiwe mafuta ya kawaida, yageuke na nguvu za Mungu, yabebe nguvu za Mungu kukomboa siku ya mtu huyu, kukomboa tarehe ya kuzaliwa ya mtu huyu. Mtu huyu maisha yake yasiwe giza, yawe nuru, nuru tupu, maisha yake yote yafunguliwe na kubarikiwa in Jesus name. Kwa hiyo Maji hayo yatumie kwa jina la Bwana kwenye siku yako ya kuzaliwa, mkapake na hayo mafuta, komboa siku yako kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha tatu, kutenda matendo safi. Lazima ujifunze kutenda matendo safi ili siku yako isiibiwe, ili maisha yako yasiibiwe, ili wasoma nyota wasiweze kuiba nyota yako. Lazima matendo yako yawe safi, kwa sababu ukiwa na matendo machafu, matendo ya dhambi, ina maana moja kwa moja umefungua mlango wa mapepo. Chunguza unachokiangalia, chunguza unachokiona, chunguza unachokizungumzia, chunguza kitu ambacho kiko upande wako na chunguza matendo ya maisha yako. Kama ni matendo yasiyofaa, ina maana we mwenyewe umefungua tiketi kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya mchawi, kwa ajili ya msoma nyota ili akaibe hatima yako. Sasa namkataa, kataa kila matendo yasiyofaa, kataa kila roho chafu zinazokuingiza kwenye matendo ya giza ili Mungu akusaidie. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kufanya ni kumpenda Mungu na kuwapenda jirani yako. Hiyo ndo sheria ya Bwana wetu Yesu aliyoitoa. Alitoa amri kuu mbili kuu ambazo ni kumpenda Mungu kwa moyo, akili, fahamu na mawazo yako yote, lakini pia kuwapenda majirani kama nafsi yako. Kwa lazima ufikie hatua ujue, unapotimiza hiyo ahadi ya Mungu, unapotimiza sheria ya Bwana, Baba anakusaidia, Roho Mtakatifu anakusaidia, Bwana wetu Yesu Kristo anakusaidia na kukuokoa. Lakini kitu cha tano ni kutamka unachotaka kwa imani. Ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Sasa anza kutamka kile unachokihitaji kitokee kwenye maisha yako. Anza kunena kile ambacho unakitaka. Watu wengi na Wakristo wengi, kwa nini watu wa giza, washirikina, wachawi wanawatesa? Ni kwa sababu watu wa giza wao wakiwa wanawalaani, wao wanashindwa kujibariki. Anza kujibariki, anza kutamka. Unapoacha kutamka, kuna watu wa giza wanatamka kinyume chako. Unapotamka, maneno yako yana asilimia 80 hadi 90 ya kukubariki au kukulaani, lakini maneno ya adui yana asilimia 10 hadi 20 kukulaani. Lakini usipofanya kitu, ina maana yanaweza kuharibu maisha yako kabisa. Sasa anza kutamka. Ni kwa nini utamke? Ni kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18, Mungu amekupa mamlaka ya kufunga chochote na kufungua chochote mbinguni na duniani. Usiache kutumia hayo mamlaka, maana ulimi wako unaweza kubadili historia ya maisha yako. Lakini kitu cha sita na cha mwisho, anza kumshukuru Mungu kila wakati. Sifa, heshima na utukufu, na kupitia kuomba, kusali, kufunga, kukesha, kusoma Biblia vinaweza kubadili historia ya maisha yako. Kuna watu wa giza wanalenga waone umechoka, hauwezi ukasoma maandiko. Wanalenga waone umechoka, umekata tamaa, hauwezi ukaomba. Wanalenga waone umechoka, hauwezi ukafunga hata kukesha. Ndipo watu wa giza wanakuja usiku, wanapanda magugu kwenye ngano. Kumbuka rafiki yangu, usipopambania maisha yako, kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina, kuna watu wa giza, kuna jeshi la pepo wabaya wanalenga kuharibu maisha yako. Kumbuka hapa duniani, usipoomba, usipotetea siku yako, usiposimama, ina maana kuna watu wanalenga kuharibu. Lakini Mungu amenituma kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyesimama kinyume na nyota yako, kila aliyesimama kinyume na siku yako ya kuzaliwa, dakika hii na mharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo utastawi, utakuwa nyota, utabarikiwa, utakuwa mtu mkuu, mambo yako yatafanikiwa, hatima yako imefunguliwa, na nyota ya maisha yako itang'ara upande wa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, angani na ardhini. Kila zitakapokanyaga nyayo zako, Mungu atakufanikisha na utakuwa nyota hapa duniani. Anza kumpenda Mungu, anza kumwamini Mungu, anza kufata matendo yake yanayofaa, na kupa uhakika hapa duniani utakuwa nyota inayong'ara na utafanikiwa kirahisi. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.